الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحابته الغر الميامين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، عباد الله، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله عز وجل، إنه قد فاز المتقون. Ndugu zangu katika iman, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salam Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na kuhusieni pamoja na kuhusia nafsi yangu katika kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa leo ni kikao cha pili katika mwezi tukufu wa Ramadhan, kulingana na unwan ambayo tumeichagua, Mulk Ummati Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ufalme wa ummati Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Katika kikao cha kwanza tulitaja hadith ya Thauban, tukaeleza kwa mukhtasar wa hadithi hiyo na tukaahidi kwamba insha Allah katika kikao cha leo na vikao vingine tutakuwa tukizungumzia nukta ambazo zimetajwa ndani ya hadithi hiyo. Nukta ya kwanza ambayo tunaanza nayo leo ni nukta ambayo inasema inna Allaha zawaliya al-ardha faraaitu mashariqaha wa magharibaha. Inna Allaha zawaliya al-ardha faraaitu mashariqaha wa magharibaha. Anasema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hakika Allah subhanahu wa ta'ala zawa liya al-ardha, alinikusanyia pamoja ardhi. Zawa kija kwa maana ya dhamma wa jamaa, kulingana na tafsiri za ahli al-ilm min almuhaddithin, wakieleza hii hadith maana zawa ay dhamma wa jamaa. Faraaitu mashariqaha wa magharibaha, nikatazama ardhi kuanzia upande ambao ni wa mashariki mpaka upande ambao ni wa magharibi. Tukasema katika hadithi hii kuna nukta kuu ambazo ni mbili. Nukta ya kwanza ni maana ya inna Allaha zawali al-ard. Kwa maelezo yanasema fahadhihi min al-fadail al-khassa allati faddala Allahu biha Muhammadan ala sairi rusul wal anbiya. Hii ni moja miongoni mwa fadla khasa ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amemfadhilisha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ala sairi al-anbiya war-rusul, kwa manabii wengineo na mitume. Sababu fadla kama hii inaungana pamoja na fadla nyinginezo ambazo Allah subhanahu wa ta'ala faddala Muhammadan ala ghairihi min ar-rusul, na hiyo fadla pia inatupata sisi ambao ni ummati Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tukiwa tunagawanyika katika makundi mawili ambao ni ummat ad-da'wa na ummat al-ijaba. Ummat ad-da'wa ambao ni watu wote ambao wamepatikana baada ya kutumilizwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ila qiyami saa, mpaka kiyama kikisimama, wanahesabiwa kwamba ni ummati Muhammad wote.
Yeyote ambaye anapatikana ndani yao, awe ni mu'min, awe ni kafir, awe ni munafiq, zindiq, awe ni asi, awe ni mustaqim, iwe kwa hali yote ambayo atakuwa muhimu anapatikana baada ya kutumwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anahesabiwa katika ummati Muhammad. Na kwa njia ambayo ni maalum ni ummat al-ijaba, ambao ni ummat Muhammad, ambao wameitikia da'wa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kutamka kalimati shahada na kwa kuthibitisha utume wake, yani utume wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hata kama watakuwa wote hawako katika istiqama, madamu yuqiruna binubuwatihi, madamu wanakiri kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mtume wa haki ambaye Allah subhanahu wa ta'ala ndiye amemtuma ila kafati nnas bashiran wa nadhira, kwa watu wote, anahesabiwa kwamba ni katika ummat Muhammad na ni katika ummat al-ijaba, kwamba ni katika ummati al-ijaba. Kwa hiyo fadhila ambazo anazipata Mtume sallallahu alaihi wasallam zinakuwa ni zake kwa njia ambayo ni khas, na pia zinaenea katika umma wake, illa ma khusisa minha, labda iwe ni katika zile fadhila au vyeo ambavyo vimehusishwa kwamba hivi ni haswa kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini zikija kwamba hizi ni fadhila za Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ina maana ni fadhila zinaenea kwa umma wake wote, illa ma khusisa minha, isipokuwa ambazo zitakuwa zimehusishwa miongoni mwa daraja kama hizo na fadhila kama hizo. Kwa hiyo miongoni mwa vitu ambavyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amehusishiwa yeye, kama tunavyokuja kutaja hapa, ni kwamba Allah subhanahu wa ta'ala alimkusanyia ardhi yote kama ilivyo, kama ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala alivyoiumba. Faminha ma jaat makhsusan fi dhikr, katika hizo fadhila kuna ambazo zimekuja kwa njia ambayo ni ya kuhusisha, na waqad jamaaha ba'd ahli alilmi fi kutubi mustaqilla, na mkitazama katika baadhi ya vitabu vya maulama kuna vitabu ambavyo vimekuja kutaja kwamba fadlu nabii sallallahu alaihi wasallam ala ghairi min al-anbiya au mumayizat da'wati nabii sallallahu alaihi wasallam ala da'wati ghairi min ar-rusul, sifa ambazo zinapatikana katika da'wa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambazo hazipatikani katika da'wa ya wengineo katika mitume. Faminha hadhihi, miongoni mwa hizo fadila ni hii ambayo tunaitaja, haithu annahu ta'ala jamaa lahu al-ardha bikamiliha amamahu faraaha kama hiya makhluqa wama yahtawi alayha min jibal wa suhul wa awdiya wa anhar wa bihar wa ashjar wa hayawan wa tuyur wa nabat fama min shay'in kana waqtaidhin illa arahu Allahu ta'ala, hakuna kitu ambacho kilikuwa katika ardhi wakati huu ambapo Allah subhanahu wa ta'ala anamwonyesha ardhi katika milima ambayo iko katika ardhi, suhul, sehemu ambako kuna miteremko katika ardhi, audia, mabonde katika ardhi, anhar, mito ambayo iko katika ardhi, bihar, bahari ziko katika ardhi, ashjar, miti ambayo ilikuwa wakati huo katika ardhi, na chote ambacho Allah subhanahu wa ta'ala alitaka kumwonyesha isipokuwa alimuonyesha. Walau dhahabna nuqarin hadhihi alma'rifa an-nabawiyya, na kama tukijaribu kulinganisha maarifa haya na ujuzi huu ambao alipewa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa hadha alilm alwafir, na ilmu hii ambayo Allah subhanahu wa ta'ala alimpa Mtume sallallahu alaihi wasallam, laqallalna min alistighrabi bima nahnu alayhi min alulum au alaulam. Fawasailu tawasul alijtimai ma hiya illa min alilmi alqalil allati a'tana Allahu iyyah. Nasema ikiwa sasa hivi sisi tuko katika njia za mawasiliano ya kisasa, tuna vitu vinajulikana kama technology, tuko katika alamul aulam, ulimwengu wa kiteknolojia, tunaweza kuwasiliana, tunaweza kuonana na ndugu zetu ambao wako mbali. Hii ni moja miongoni mwa mwa ilmu yake Allah subhanahu wa ta'ala. Ni moja miongoni mwa machache katika ilmu ambazo Allah subhanahu wa ta'ala ametupa sisi. Qala Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymin fi sharh kitabi Tauhid, anasema Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymin katika kusherehesha kitabu Tauhid, zawa, neno zawa bimaana jamaa wa dhamma, na hii ni katika tasjil ya sharh ya kitabu ambayo ilikuwa ni musajjal. Ndio kuna baadhi ya maneno mnayaona ambavyo kwenye vitabu unakuta yaandikwi, kama mfano neno esh, neno esh. Kasema zawa bimaana esh, ay jamaa wa dhamma, jamaa lahu al-ardha wa dhammaha. Kasema faraaitu biaini au biainayya wa illa biilmi fatakunu ru'ya ilmiya wa illa ainiya. Kwa anasema Sheikh Ibn Uthaymeen, zawa bimaana jamaa, Allah subhanahu wa ta'ala amenikusanyia ardhi pamoja na faraaitu biainayya, nikaona kwa macho yangu mawili, au biilmi, au nikaona kwa ilmu ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amenipa. Na ikawa inamaanisha neno faraaitu, nikaona, ikawa ina maana mbili na zote zikawa ni sahih. Muhimu tu mtu asipinge moja katika hizo maana. Ru'ya ilmiya, nikaona ardhi kwa ilmu ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amenipa, au ikawa ni ru'ya ainiya, nikaona kwa macho ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameniumba nayo. Na ikawa anavyosema Ibn Uthaymeen kwamba ru'ya ambayo ni ainiya ndiyo ambayo iko aqrab katika maana ambayo yanakusudiwa. Faaitu mashariqa al-ardi wa magharibiha wa magharibaha laysa dhalika ala Allahi biaziz. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam kuonyeshwa mashariki ya ardhi na magharibi ya ardhi, laisa dhalika ala Allahi biaziz, hilo kwa Allah subhanahu wa ta'ala si jambo ambalo ni kubwa au ni jambo ambalo ni zito kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fa inna Allah ta'ala ala kulli shay'in qadir, Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye uwezo juu ya kila kitu. Qadirun an yazwiya al-ardha wa yajma'aha, Allah subhanahu wa ta'ala ana uwezo wa kuikusanya ardhi pamoja, hata yushahida an-nabii sallallahu alayhi wasallam ma sayablughu mulku ummatihi, aweze kushuhudia sehemu ambako ufalme wa umma wake utafika. Nukta nyingine kutoka kwa maneno ya Sheikh Ibn Uthaymeen ni katika kaifiyati al-ibsar. Li ahli al-ilmi qawlan, anasema maulama wako na kauli mbili kuhusiana na namna Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyoiona ardhi. Kauli ya kwanza inasema anna al-ardha hiya allati zuwiyat wa jumi'at hatta istata'a an-nabi sallallahu alaihi wasallam an yubsira mashariqaha wa magharibaha, kwamba ardhi yenyewe ndiyo ambayo ilikusanywa, ardhi yenyewe ndiyo ambayo ilikusanywa pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam akaweza kuitazama ardhi hiyo kuanzia upande wa mashariki mpaka upande ambao ni wa magharibi. Kauli nyingine anasema anna Allah ta'ala a'tahu quwwatan hatta absara mashariqa al-ardi wa magharibaha, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala a'tahu al-quwwa al-basariyya, alimpa nguvu za macho. Nafikiri tukizungumzia nukta ya kwanza iko sura ya wazi ya kwamba kitendo cha kukusanywa kilitokea katika ardhi, ndipo Mtume sallallahu alaihi wasallam aweze kuitazama ardhi. Kitendo cha pili ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alipewa nguvu za macho, sio ardhi kwamba ndiye ambayo ilikusanywa, bali Mtume sallallahu alaihi wasallam alipewa nguvu za macho aweze kuitazama ardhi kuanzia upande wa mashariki na upande ambao ni wa magharibi. Akasema Ibn Uthaymeen kwamba lakin kauli ambayo ni ya kwanza ndo kauli ambayo ni yenye nguvu ya kwamba ardhi ndiyo ambayo ilikusanywa na Mtume sallallahu alaihi wasallam akaweza kuitazama kuanzia upande wa mashariki kuja mpaka upande ambao ni wa magharibi. Kadhia nyingine ni kadhia ambayo inahusiana na Kurawiyat al-ard, kurawiyat al-ard, kwamba ardhi iko katika umbile na muundo ambao ni wa kurawia, globes au kurawia, njia ambayo ni kama ya mpira ndo kurawia. Na akasema qala Ibn Uthaymin rahimahullah ta'ala, wa nahnu idha aradna an nuqarriba hadha al-ard, hadha alfahm au hadha alilm, najid anna surata alkurati alardiyya alana majmu'a yushahidu alinsanu mashariq alard wa magharibaha wallahu ala kulli shay'in qadir. Anasema na sisi tukitazama picha ya ardhi kwa sasa hivi na ilmu ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amewapatia wanadamu, tunaona ardhi iko katika umbile ambalo ni kama la mpira, na mwanadamu anaweza kutazama kila pande za ardhi kupitia umbile hilo, kuanzia upande wa mashariki mpaka upande ambao ni wa magharibi. Nukta nyingine inahusiana na kwamba lau mathalan akipatikana mtu ambaye anasema kitendo cha Mtume sallallahu alaihi wasallam kuweza kuitazama ardhi kuanzia upande wa mashariki na magharibi ni kitu ambacho hakiendani na waqi' na uhalisia, yani hakiendani na uhalisia wa hali. Yasema fa idha qala qailun hadha fi alhaqiqa in humila ala alwaqi'i falaysa bimuwafiqin lilwaqi' li'annahu law husirat alard bihaythu takunu mudrakatan bibasari nabii sallallahu alaihi wasallam almujarrad aina yadhhabu an-nas الأرض فيها بحار عظيمة وفيها صحاري واسعة، صحارى واسعة، وفيها آدميون فيها غير آدميين وإلا لا كيف تصغر. Anasema Ibn Uthaymeen katika maelezo yake kwamba lau mtu akisema kwamba kadhia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa juu ya ardhi na wakati huu wa ardhi tena iweze kukusanywa na itazame ardhi yote, hili ni jambo ambalo haliendani na waqi' na uhalisi. Kwa sababu gani? Asema kwa sababu tukisema ardhi yote imekusanywa na Mtume sallallahu alaihi wasallam akaweza kuiona na macho yake ya kawaida, watu ambao walikuwa juu ya ardhi wakati huo walienda wapi? Na katika ardhi kuna bahari tena kubwa kabisa, kwenye ardhi kuna jangwa ambazo ni kubwa kabisa, na kuna wanadamu na kuna viumbe wengine ambao si wanadamu. Anasema labda kuna binadamu anaweza akawa na maswali kama hayo. Akasema na qultu, nasema nahnu fi hadhihi al-umuri al-ghaibiyati la yajuzu lana an nurida kaif walima naqul inna Allaha zawaha wa huwa ala kulli shay'in qadir. Nasema sisi katika haya mambo ya ghaib, kwa sababu suala la Allah subhanahu wa ta'ala kuikusanya ardhi na Mtume sallallahu alaihi wasallam aitazame upande wa mashariki na magharibi, min haythu al-asli, ni jambo ambalo ni ghaibi, ni amru ghaibi, ni jambo la ghaib. Mtume sallallahu alaihi wasallam maadamu amelithibitisha katika hadithi ambayo ni sahihi, sisi tunaliamini, na kuna baki kile ambacho kitatufikia katika ilmu ambacho Allah subhanahu wa ta'ala ametaka tukijue, kwa sababu asli ya ulum zote ni ghaib. Naomba tufahamu maneno haya kwamba asli ya ilmu zote ni ghaib. Asli ya ilmu zote nini? Ni ghaib. Na hii inaendana na kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'a. Allah subhanahu wa ta'ala ametutoa katika matumbo ya mama zetu tukiwa hatujui chochote. Kwa hiyo mwanadamu kadri anavyozidi kuishi anajua baadhi ya mambo, ima kwa njia ambayo ni ya wirathi au kwa njia ambayo ni ya taallumi au kwa njia ambayo ni ya tabii, lakini hiyo tabii inakuja baada ya mwanadamu huyo kupatikana katika mgongo wa ardhi. Kwa hiyo yaktasibu ilma, mwanadamu anapata ilmu hiyo kadri anavyozidi kuishi katika ardhi, anavyozidi kusoma, anavyozidi kurithi ilmu hizo kupitia katika tajriba na experience ambayo anakuwa nayo katika mgongo wa ardhi. Na ndio maana ilmu maulama wakazigawanya katika aina mbili, ikapatikana kuna ilmu ambayo ni dharuri, ilmu dharuri, ilmu ya ambayo ni ya maumbile ya kila binadamu yuko na aina hiyo ya ilmu. Halafu kuna ilmu nadhari, kuna ilmu ambayo inahusiana na kusoma na ujuzi na utafiti ambao unatokana na maisha ambayo mwanadamu anakuwa nayo na anavyoamiliana na viumbe ambao wako pamoja na yeye katika mgongo wa ardhi.
Na iktisabi ya ilmu hiyo anaweza akaitoa kwa wanadamu wenzake, kama ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala anavyosema, fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Na pia ilmu nyingine mwanadamu anaweza akaitoa kutoka kwa wanyama. Mwanadamu anaweza akapata ilmu kutoka kwa wanyama. Haya mnaweza mkayafahamu kutoka mfano katika surati Al-Maida, qadhiya ambayo inahusiana na ghurab, kisa cha Ibn Adam, kama shawahi kisikia. Allah subhanahu wa ta'ala anasema ndani ya Qur'an, faba'atha Allahu ghuraban yabhathu fil ardi liyuriyahu kaifa yuwari sawata akhihi. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala alimtuma ghurab. Yule ghurab yabhathu fil ardi, akiwa anachimba katika ardhi, bimaana yabhath, anachimba katika ardhi, yahfir katika ardhi, ili kunguru huyo, ghurabu huyo, au Allah subhanahu wa ta'ala liyuriyahu kaifa yuwari sawata akhihi, Allah subhanahu wa ta'ala amuonyeshe mwanadamu au ghurabu huyu ndiye ambaye amuonyeshe mwanadamu kaifa yuwari sawata akhihi, namna gani ataweza kumstiri ndugu yake ambaye amemuua. Kwa hiyo hii ni katika aina za ilmu ambazo sisi wanadamu tunazipata, ima kutoka kwa wanadamu wenzetu au kutoka kwa wanyama au kutoka katika hali ambayo ni iktisab, kwa njia ambayo ni nature ya maumbile yetu, mfano kupitia alhawasi alkhamsi, kupitia viungo vitano ambavyo ni vya hisia, vya ufahamu, kama anavyosema sahib alwaraqat, Nadhim alwaraqat, anasema alilmu imma biidtirarin yahsulu au biktisabi hasilin falawalu kalmustafadi bilhawasi alkhamsi bishammi au bildhauqi au billamsi wassam'i walibsar, kwamba kuna ilmu ambayo inapatikana kupitia viungo vitano vya fahamu, ambayo ni shami kwa kunusa kutumia pua, dhauqi kwa kuonja kutumia ulimi, shami au dhauqi au lamsi au kwa kugusa. Kisha akasema wasam'i, na kwa kusikia, wal ibsar, na kwa kuona. Kwa hiyo hiyo ni moja miongoni mwa ilmu, viungo vya ilmu ambavyo tunavitumia katika kupata maarifa. Ndugu zangu katika iman, miongoni mwa nukta ambayo ni muhimu katika darsa la leo ni kuhusiana na Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema faraaitu mashariqaha wa magharibaha. Na katika darsa ambayo imepita tumesema tutakuja kuzungumzia kwa kadri ya uwezo ambao Allah ametupa. Mtume sallallahu alayhi wasallam ametaja pande za dunia kwa njia ambayo ni ya jamaa. Akasema faraaitu mashariqaha, nikaona mashariki mwa ardhi, wa magharibaha, na magharibi mwa ardhi. Mimi hapa nilipokaa na kulingana pia na kamera, tabiri nyinyi upande wenu ambao ni wa mashariki na magharibi ni upande huu. Tayib, kwa sababu mmeelekea huko. Kwa mimi nitatumia upande huu, ikiwa nawita ni upande wa mashariki, japo bado upande wa mashariki bado kutabaki ni huko. Kwa hiyo tutafahamiana inshallah, sawa? Kwa hiyo mimi upande huu nahesabu ni upande wa mashariki, nyinyi upande wa mashariki itabaki huku ni kwenu, japo bado naruhusiwa pia niseme huku ndio upande wa nini? Wa mashariki. Sasa Mtume anasema faraitu mashariqaha, nikaona mashariq kwa lugha ya jamaa, ambao upande mmoja ni mashriq, lakini Mtume akasema mashariq. Na ukiangalia katika Qur'an, pande za dunia zimekuja kwa sigha tatu. Kuna sehemu kumetajwa mashriq, na kuna sehemu kumetajwa maghrib, na kuna sehemu kumetajwa mashriqaini, na kuna sehemu kumetajwa maghribain, na kuna sehemu kumetajwa kwa lugha ya jamaa, fala uqsimu bi rabbil mashariqi wal magharibi, rabbil mashriqain wa rabbi al maghribain. Sasa maulama wana maelezo ambao wanayatoa katika kueleza hizi pande. La shaka ya kwamba tukisema mashriq wa maghrib, hiyo haina tatizo, kwa sababu tunajua mashariki na magharibi na inaishia hapo.
Lakini tukitaja mashriqain wa maghribain, maulama kiangalia katika tafasiri ambazo wamezitaja, wametaja kwamba hii lafdhi ikija kwa sigha ambayo ni ya muthanna inakusudia misimu. Inakusudia misimu. Kuna msimu ambao ni wa kiangazi na msimu ambao ni wa masika, msimu ambao ni wa jua na msimu ambao ni wa mvua. Na maulama wakasema jua shams, jua ambalo tunaliona sisi kwa macho yetu, wakati likichomoza upande ambao ni wa mashariki na likazama upande ambao ni wa magharibi, na wakati likichomoza upande ambao ni wa mashariki na likaenda zama upande wa magharibi, katika nyakati mbili, msimu ambao ni wa mvua na msimu ambao ni wa jua, huwa jua linachomoza sehemu tofauti na linazama sehemu tofauti kupitia upande wa mashariki na likienda kuzama upande ambao ni magharibi. Kwa hiyo kunakuwa na pande mbili, na hiyo ndiyo maana ya mashriqaini na ndiyo maana ya magharibaini. Na wa ambaye atakuwa na nafasi ya kuweza kuangalia katika vitabu, anaweza akaangalia katika tafsir Al-Qurtubi, anaweza akaangalia katika tafsiri ya Fathul Qadir ya al-Imam Ash-Shawkani, anaweza akaangalia katika Al-Kanzu Thamin ya tafsiri ya Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen. Utaona wote wamesema hivyo hivyo, yani wakisema upande wa Rabbul Mashriqain wa Rabbul Magharibain, wanasema kinachokusudiwa hapa ni misimu miwili, msimu ambao ni wa mvua na msimu ambao ni wa jua. Kwa hiyo jua likichomoza msimu ambao ni wa mvua na wakati likizama ni tofauti na msimu ambao ni wa jua wakati likichomoza na kuzama, inakuwa hizo ni sehemu mbili tofauti. Ama pia tafsiri hii ya mashriqain wa magharibain haijazuiwa kuweza kutafsiri tafsiri inayosema kwamba almashriqain wal magharibain zimetajwa kwa sababu ndizo sehemu ambazo ni mashuhuri. Tukiwa tunazungumza mara nyingi sisi huwa tunataja upande wa mashariki na magharibi, na hata mtu akiwa anasema nimezunguka sana, hata mashuara wakiandika katika mashairi hawashughuliki na upande ambao ni wa kusini na kaskazini, utaja sharqan wa ghariban, kwa sababu ndizo sehemu ambazo mara nyingi macho yetu yanatazamia kwa kuangalia mwezi na jua wakati vikichomoza na kuzama. Kwa hiyo fayakunu sharq jami'an li aljanub au alshimal, wa yakunu algharb jami'an liljanub au jami'an lishimal. Tayari zinakuwa hizo ni pande nne zimekamilika. Kisha tukisema fala uqsimu birabbil mashariqi wal magharib, Allah subhanahu wa ta'ala anasema fala uqsim, na hii tafsiri la uqsim maulama wameitafsiri tafsiri mbili pia. Kuna maulama ambao wametafsiri neno la uqsim bimaana la, hii ni la nafia. Kwa hiyo tunasema ni la ambayo inakanusha. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala anasema siapi upande wa mashariki na upande wa magharibi. Kwa sababu gani? Anasema kwamba Allah subhanahu wa ta'ala hahitaji kuwapia upande wa mashariki na magharibi ndipo tuweze kuamini ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yupo na Allah subhanahu wa ta'ala ndiye ametuumba. Kwa hiyo fala uqsimu birabbil mashariq wal magharib liyakuna sababan liimanikum biwujudi wa qudrati. Hahitaji Allah subhanahu wa ta'ala pia upande wa mashariki na magharibi ndio tuamini kwamba Allah yupo. Ni kama pia la uqsimu bihadha albalad, la uqsimu biyaumil qiyama. Maulama akasema la inaweza ikatafsiriwa kwa maana la nafia, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala hahitaji kuwapa kwa siku ya kiyama ndipo tuamini kwamba kiyama kipo au tuamini kwamba Allah yupo. Kiyama kipo sawa sawa, Allah aape kwa siku ya kiyama au asiape. Pia la uqsimu bihadha albalad, hahitaji Allah subhanahu wa ta'ala aape kwa mji wa Makka ndipo tuweze kuamini kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yupo au kwamba kweli Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mtume wake Allah subhanahu wa ta'ala. Na tafsiri nyingine la uqsim bihadha albalad ikawa hii ni la, ni lam ambayo inafidisha alqasam, inafidisha qasam. Hii la inakuwa ni lam lilqasami. Kwa hiyo la uqsimu bihadha albalad bimaana uqsimu. Kwa hiyo la inakuwa imefidisha at-tawkid katika qasam, kwamba uqsimu bihadha albalad, ninaapa kwa mji huu. Uqsimu biyaumil qiyama, uqsimu birabbil mashariqi wal wal magharib. Na hizo wanaotaji ziada wanaweza wakaangalia katika vitabu ambavyo vya tafasir. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, inna Allaha zawa li al-ardha faraitu mashariqaha wa magharibaha, nikaona upande ambao ni wa mashariki na upande ambao ni wa magharibi. Je, sisi Waislamu iko dharura ya kuweza kujua kadhia ambayo inahusiana na mashariki mwa dunia na magharibi mwa dunia? Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema hivyo. Na ikiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ameonyeshwa mashariki mwa dunia na magharibi mwa dunia, ina maana tayari aliyemuonyesha ni Allah subhanahu wa ta'ala. Na ikiwa Allah subhanahu wa ta'ala ndiye amemuonyesha, ina maana hiyo ni sehemu katika ilmu ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amempa. Na ikiwa ni ilmu ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amempa na sisi ikawa hatujakatazwa kuitafuta, ina maana ni haki kwetu sisi kama Waislamu tuweze kujua mashariki mwa dunia kuna nini, magharibi mwa dunia kuna nini, kaskazini mwa dunia kuna nini. Mimi kaskazini kwangu ni huku, lakini kaskazini kwenu ni huku. Taib, usisahau hiyo nukta. Ibrahim, kaskazini kwako ni huku, sawa? Sasa mimi nimesema hivi, taib, sababu hii kamera itakuja kuonyesha huko mbele na kuonyesha. Sasa kwa hiyo huku ndio kaskazini kwangu, taib, lakini kwenu ni huku. Nyie kwenu huko ndiko janub, sawa, kusini mwa dunia. Mtume anasema faraitu masharika wa maghariba, na sisi ni haki, ni sehemu katika ilmu tuweze kujua sehemu kama hizo. Na ikiwa tunahitaji kujua mashariq al-ardh wa magharib al-ardh, kuna vitu muhimu ambavyo inabidi tuvijue. Kuna kadhia inahusiana na mzunguko wa dunia, mzunguko wa dunia, na kupitia katika mistari mikuu ambayo imewekwa katikati ya dunia, tukiwa na mstari mkubwa ambao ni the Great Meridian, na tukiwa na mstari mwingine ambao umepita katikati ya dunia ambao unaitwa equator. Tayib. Sasa hii mistari ambayo iko katikati ya dunia ndiyo sehemu ya kuweza kutusaidia pia katika kupima mashariq al-ard, magharib al-ard, shimal al-ard wa janub al-ard. Tayib, tukiwa tunapima ya kwamba mstari ambao ni wa meridian ambao unajulikana kama ni khattu tuli, khattu at-tuli, na pia equator ambao inaitwa ni khattu al-istiwai, khattu al-istiwa bilugha al-arabiyya, ni mstari ambao unahitaji kutuonyesha namna ya mzunguko wa ardhi, namna ya mzunguko wa ardhi. Na ardhi kulingana na pande kuu zake, maulama wamezigawanya katika sehemu tatu, katika sehemu tatu. Hizo sehemu tatu tuna aljihati zinaitwa aljihad al-asliya au al-asasiya. Kuna pande kuu za dunia ambazo ni asasia, ambazo ni asli, ambazo zinaitwa cardinal direction. Tayib, cardinal direction au aljihad al-asasiya ambazo ni arbaa, ambazo ni nne, ambao ni shimal wa asharq wal gharbi wa aljanub. Tayib, na pia kuna pande ambazo zinafuata hizo ambazo zinakuwa katikati ya hizo pande kuu nne ambazo zinaitwa ordinal au unaweza ukaziita intermediate. Sawa, unaweza ukaziita intermediate ambazo zinaitwa ni aljihad alfar'iyya, kwa lugha ya Kiarabu zinaitwa aljihad alfar'iyya, ambazo zinaingia katikati ya zile pande kuu nne. Kwa hiyo ikiwa tumeshatengeneza pande kuu nne na tukaongeza nyingine katikati yake, ina maana hizo pande zinakuwa ni nane. Taib, zinakuwa ni nane. Baada ya hapo kuna pande nyingine ambazo zinafuata tena ambazo ni ndogo. Kwa hiyo tunatoka pande kuu tunakuja pande ndogo, alafu kuna pande nyingine ambazo ni ndogo, ambazo ni ndogo zaidi. Sasa hizo pande ambazo ni ndogo zaidi kwa Kiarabu wanaziita ni aljihad shibhi alfar'iyya Shibhu alfar'iyya. Na hizo kwa ujumla zikiungana, kwa sababu zinaingia katika zile pande kuu ambazo tushazigawanya zikafika 8, kwa ujumla zinakuwa ni pande 16. Kwa ujumla zinakuwa ni pande 10 na ngapi? Zinakuwa ni pande 16. Na hizi pande ambazo ni 16, tukirudi tena tukaanza na pande ambazo ni 4, maulama wamezigawanya pia kwa degrees, pande kwa degrees. Najua wanazungumza na watu ambao wanafahamu ninachokisema, lakini najua kuna watu wako nyuma ya pazia ambao wanahitaji labda waweze kujua zaidi ya sisi tulivyofahamu, au waweze kufahamu kiasi ambacho sisi tumefahamu. Tutaanza na upande wa juu ambao ni janib, ambao ni shimal, upande ambao ni wa kaskazini. Ukihesabu kuzunguka kwenda upande ambao ni wa sharq ad-dunia, unahesabu kwa degrees. Hapo juu kunaitwa ni 0 degrees. Taib, 0 degrees. Ukitembea ukaenda katika upande ambao ni wa mashariki mwa dunia, katika ile upande ambao ni aljiha al-asasiya, upande ambao ni asasia, unapata 90 degrees. Taib, 90 degrees. Na ukishuka mpaka chini katika janibi ambao ni janubi dunia, unatengeneza 180 degrees. 180 degrees. Kwa hiyo tutatoka hapo katika 180 degrees tutaenda mpaka katika upande ambao ni wa gharbi dunia. Upande wa gharbi dunia utakuwa umetengeneza 270 degrees. Degrees 270, 270 degrees. Na ukitoka hapo ukaenda mpaka ukafika juu ya dunia ambako tumeanzia, jumla zinakuwa 360. 360 degrees ambazo unatengeneza. Sasa ina maana hapo unakuwa umekamilisha mzunguko wa dunia ambayo ni inaitwa ni 360 degrees, 360. Na ukifika katika 360 inamaanisha kwa hisabu hii ya 360 inaweza kutumika kuhesabia kitu chochote ambacho ni cha mzunguko, si lazima iwe ni ardhi peke yake. Tuko pamoja? Si lazima iwe ni ardhi peke yake, hata wewe unaweza ukachora chini madamu umemalisha umetengeneza mduara ambao umekamilika na ukautengenezea hizo pande. Ukimaliza mzunguko unakuwa umerudi katika 360 degrees. Na ikiwa utatengeneza upande ambao itakuwa ni robo, itakuwa inaitwa ni 90 degrees, utashuka. Ikiwa nusu itakuwa ni 180, ikiwa ni pande ni thalathat arbaa, ikiwa ni thalathat arbaa utakuwa umetengeneza ambao ni 270, na ukikamilisha inakuwa ni 360 au degree 360. Na kupitia hisabu hii ina maana tukija katika aljihad alfar'iyya ambazo zinaitwa ordinal directions au intermediate directions, utakuwa umetengeneza katika kila sehemu utakuwa umetengeneza 45 degrees au 45. Kwa hiyo katika mzunguko wa pande 8 kila kona utakuwa unatengeneza 45. Na hizo 45 ukizi multiply, ukizi times katika 8, taib, ukizi times katika 8 ambazo ni 45 times kwa 8 zinakuja zile zile ambazo ni 360, zinakuja hizo ambazo ni 360. Na hisabu hii inakuwa imekamilisha mzunguko wa dunia pia. Na kwa mzunguko mwingine pia tukija katika zile ambazo zinaitwa aljihad shibhi alfar'iyya ambazo ni ndogo za hatua ya tatu hiyo, pia itakuwa kila kona utahesabu degree 22.5, 22.5, 22.5 degrees. Tayeb. Kwa hiyo 22.5 degrees uki times 16 times 16 inakuja hisabu ambayo ni 360, 360. Na hii ni ilmu ambayo inahusiana na ilmu ambayo ni jiografia.
Na kwa uchache wa ufahamu ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala ametupa. Na baada ya hapo kuna masala yanayohusiana na mzunguko wa jua, sawa na kunaenda spidi kiasi gani, mfano hisabu yake ambayo tukiipiga kwa mwezi mmoja, ambayo maulama wameigawanya kulingana na dunia ilivyo. Dunia tukigawanya katika makundi matatu tukapata kuna jihati alqutbiyya, taib, kuna jihati aljanubiyya na kuna wasati dunia. Tunakuta mzunguko unatofautiana, maulama wameeleza unatofautiana kivipi. Kasema katika aljihati alqutbiyya inakuwa takriban mpaka inachukua siku 36, ikiwa ni katikati ya dunia inachukua siku ambazo ni 24, upande ambao ni wa chini inachukua takriban 27. Hizi ni hisabati ambazo sisi kama Waislamu tukizisoma zinatusaidia katika kuzifahamu, na tusipozijua wakapatikana watu ambao wanazijua, inakuwa ni fardh ambao ni kifaya kwa sisi ambao hatujui, tunaondokewa na makosa ambayo tutayatenda endapo yatatokana na kutofahamu hiyo ilmu. Na maelezo zaidi unaweza ukayapata katika surati Yasin, aya Allah subhanahu wa ta'ala asema washamsu tajri limustaqarrin laha dhalika taqdiru al-aziz al-alim. Na ufahamu aya kama hii uko mbali kidogo na uwezo wangu kwa sasa hivi kuieleza, na lakini kama tunahitaji kusoma na kuyajua, wako maulama ambao tunaweza kuwafuata wakatueleza wakatufahamisha. Na kama ambavyo nimesema kwamba endapo sisi sote hatujui ilmu kama hii, inaweza kuleta madhara kwetu. Madhara yenyewe kwa sababu kuna baadhi ya ibadat ambazo zinahusiana na matlai shams na magharibi shams. Kuna baadhi ya sehemu jua litatofautiana katika kuzama na kuchomoza. Kuna sehemu ambako mtu atakuja kusafiri kutoka katika dunia, ametoka huku ikiwa ni mchana, ghafla akifika huko anaona ametembea zaidi ya masaa labda ni 7, na akifika huko anakuta bado ni mchana. Tayib, sasa atakuja kutatizika na somo, anaona bado inaendelea. Labda alikuwa amekusudia kwamba mimi nataka leo nisafiri na bado nibaki na nini? Na bado nibaki na saumu. Tumefahamiana? Mimi nataka nisafiri na nibaki ni saumu. Sio madhambi, japo sio aula. Japo sio aula. Lakini akaamua asafiri na saumu yake. Asafiri na saumu, amefika sehemu katika dunia, anafika bado ni mchana. Na yeye akipiga mahesabu ametembea zaidi ya masaa 8. Sasa hapa atafunga kiasi gani? Tayib, au apige mahesabu yetu huku ya haraka haraka, mimi daku naila saa 10:30, kienda mpaka kufika saa 12:30 jioni, hiyo takriban ni masaa kama 14 au 10, kwa hiyo yameisha, ngoja nini. Akitazamia kula naona jua bado limemtolea nini? Bado jua limemtolea macho. Kwa hiyo ni haki tuyasome na tuweze kuuliza ambao ni wajuzi zaidi yetu waweze kutufahamisha ahkam katika mazingira kama hayo zinakuwa ziko katika hali gani. Kwa hiyo haya ndiyo nimependa kueleza na tuyaunganishe katika ilmu ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amempatia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Taraji maneno tumeyafahamu. Tuhesabu hii ambayo nimeyataja ni machache tena sana, yako ndani ya ilmu ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amempatia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ukimaliza na aya ambayo ni tatimma, Allah Subhanahu wa Ta'ala sema katika surati Bani Israil au surati al-Isra, waja'alna al-layla wan-nahara ayatain famahawna ayata al-layl waja'alna ayata an-nahara mubsiratan litabtaghu fadlan min rabbikum walita'lamu adada as-sinina wal-hisab wa kulla shay'in fassalnahu tafsila. Sasa wakati nilikuwa nasoma maneno ya moja miongoni mwa maulama akitaja kauli ya Ibn Abbas akasema, maulama wanasema wazi sasa hivi ya kwamba mwezi hauna mwangaza. Tayib, Mwezi hauna nini? Hauna mwangaza, ni jurmun damis, ni kiumbe ambacho kimenyamaza, yani hakina mwangaza. Na mwangaza ambao tunauona kutoka katika mwezi, inama huwa inikasu min dawi shams, unatoka katika mwangaza wa nini? Mwangaza wa jua. Tayib, maulama anasema sasa, akasema hadha alilmu laysa jadida, hadha alilmu laysa jadida, elimu hii si mpya, si ngeni, bal hata masahaba ilmu kama hii walijua na wakatafsiri tafsiri kama hii ambayo mpaka sasa hivi maulama bado wanafanya nini? Wanatafsiri. Kitu ambacho kitakuja kupatikana tu ni baadhi ya maneno ambayo tukija kuyataja tunataja kizungu kingi. Tayib, kizungu kingi, masala ya solar apex. Sahaba hakusema mambo ya solar apex. Tayib, lakini maulama masahaba walifahamu tafsiri kama hii, ndo akasema ya kwamba kana alqamar mudhi'an, mwezi zamani ulikuwa una nini? Ulikuwa unafanya nini? Ulikuwa unatoa mwangaza. Na ikiwa mwezi zamani ulikuwa unatoa mwangaza, Allah subhanahu wa ta'ala famahahu, famaha dawa madha? Famaha dawa alqamar, Allah subhanahu wa ta'ala akaondoa mwangaza wa nini? Wa mwezi. Wabaqiya dawu ash-shams, ikabaki mwangaza wa nini? Mwangaza wa jua. Hii inaendana, ni maneno ya Ibn Abbas, yanaendana na aya ambayo nimeisoma, famahawna ayata al-laili waja'alna ayata an-nahari mubsira. Kwa hiyo kitakachozidi walillahi alhamd ni upeo katika ufahamu na ziada katika ilmu, lakini alilma al-asla, lakini elimu ambayo ni ya asli inabaki ndiyo ilmu ambayo masahaba walifahamu, ndiyo matabiina wameifahamu. Ukiangalia katika tafsiri ya al-Imamu at-Tabari ukaunganisha na tafsiri ya al-Imam Ar-Razi, hadha fi al-qarni ar-rabi' wa hadha fi al-qarni sadis, utaona tafsiri zote bado zinarudi katika kuthibitisha maana yale yale ambayo mpaka sasa hivi bado maulama wanazidi iktishaf. Kwa hiyo fayabqa alilmu al-asli huwa alilmu al-mu'tamad, na haya ambayo tunayapata kuyafahamu inakuwa ni katika mafatih ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amewapa maulama kullama yataqaddamu zaman, kila zama zinavyotangulia. Fa subhanaka allahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilaik.